Naam, ni jioni ya tarehe 24 za mwezi wa kwanza mwaka 2022. Hii ni Al Huda TV tukiwa hapa katika uwanja wa ndege Melchior Ndadaye katika ardhi ya Burundi. Lakini hapa ziara hii kubwa sana ambayo takriban zaidi ya masaa 4 tulikuwa tukikaa hapa na kuweza kumsubiria mgeni rasmi kutoka katika nchi ya bara la Ulaya. Hapa namzungumzia mwenyewe ni Sheikh Abdi John, kiongozi wa shirika la Amesi tayari na ameshawasili mnamo kama dakika kadhaa. Pia atakuwa amekuja kuyajibu maswali yetu machache sana kuhusiana na safari yake na muda wake. Bila kupoteza muda, nina imani mwenyewe Sheikh Abdi John tuko naye hapa katika siku hii ya leo. Nimekueleza pia kwamba tayari na yupo mbele ya kamera yako ndani ya Al Huda TV ni Sheikh Abdi John, kiongozi wa shirika la Amesi, ambayo ziara yake kubwa ametembelea bara la Ulaya, ambayo nimezungumza toka jana kwamba amepita Ufaransa pia, lakini pia alipita Holandi, lakini pia alipita Belgike, lakini pia zote zilikuwa tutakuja kujua nini na safari yake alikuwa amekwenda huko. Al Huda TV iliweza kufika hapa, kama unavyoona hali ya hewa ilikuwa nzito, pia mvua ilikuwa nyingi kweli kweli, lakini toka saa 6 sisi tulikuwa tuko hapa kwa heshima iliyokuwa kubwa sana, na hii ni nguvu na jitihada ya sisi kama vijana kukubali kuyaacha ya kwetu, lakini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha habari ambazo zinazoendelea katika nchi yetu hii ya Burundi, hasa hususan katika habari za Kiislamu. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Sheikh Hamza,
Sisi kwanza tuna faraja iliyokuwa kubwa sana kukuona kwamba umerejea katika ardhi yako ya Burundi na tunakutakia karibu sana.
nashukuru sana, nafurahi kuona nimerudi salama insha Allah.
Tumefika sisi toka saa 6 ambao taarifa tumepewa kwamba ungefika na ndege hapa ya saa 7:30, tukategemea kwamba tutakuwa tuko pamoja, lakini ukitazama katika muda wa majira kama saa hii tayari ni jioni saa 11 na dakika 24. Hapa katikati zaidi ya masaa 3 4, watu tulikuwa tushaanza kuwa na wasiwasi, kwa nini hamfiki? Kulikuwa changamoto gani njiani?
Kwa kweli msafara wangu niliuanza jana tu saa 1 ya usiku na nimefika asubuhi Addis Ababa. Baadaye kwenye muda wa saa 5 tumeondoka, lakini tulipokuwa tunakuja kwa kuelekea Bujumbura, mabadiliko yalitokea ya hewa Bujumbura, kwa kuwa ndege yetu ilikuwa ni ya Bujumbura ipite Kigali. Yalipotokea basi tulifahamishwa acha tuanzie Kigali ili yale ambayo yangetendeka Bujumbura kwanza yatendeke Kigali. Kwa hivyo muda wa kuyatendeka hayo Kigali na muda ambao wa kusubiri hewa iwe sawa huku ndio imetuchukua fursa yote hii mpaka kurejea nyumbani kwa muda umechelewa.
Ndugu zako na watu ambao wamefika hapa kukupokea, si jambo la kawaida mtu kuja saa 6 na mpaka kuweza kusubiria mgeni rasmi ambaye anafika, ambao ndio wewe, mpaka saa 11. Ili tukio kwako kwa masaa 4 watu wamekaa hapa wanakusubiria wewe, ni mahaba na mapenzi yaliyokuwa makubwa sana. Unalichukuliaje katika nafasi yako hiyo?
Ni kweli wala hawangekuwa na khiari. Kwanza ni watu wangu, wapenzi wangu, wapendwa wangu, watu ambao wanajinihisi sana, na hata tungechelewa mpaka usiku wangesubiria tu kwa kutafuta ukweli, labda wangesema hatuji tena, ndio wangerudi nyumbani, kwa kuwa taarifa hiyo walikuwa nayo. Na Mwenyezi Mungu akulipeni wao na nyie pia ambao mmesumbuka katika siku hii ya leo, fi mizani hasanatikum.
Amina ya Rabbi. Safari yako ilikuwa nzuri ambao umeondoka pasina kuwa na taarifa kama gisi leo Al Huda TV pia inakuja kuchukua haya matukio. Ulikuwa umekwenda matembezeni au umekwenda katika ziara? Kwa sababu baada ya wewe kufika ndo tumeona kwamba Sheikh Abdi John hatakuwa na ziara mbalimbali. Hikma gani ambayo imetumika hapa?
Ni kweli msafara wangu kwanza ulikuwa msafara, kuna mambo yalikuwa ya kibinafsi ambayo yalikuja tena yakakokotana na mambo ya kimungu, vyote vikakamatana, kwa sababu unajua unapokwenda sehemu insha Allah unakuwa unafikiria safari itakuwepo, nitafika salama, unakuwa haujaimiliki ile safari. Maadamu unakuwa haujaimiliki, ndio panatokea kitu ambacho unasema acha kwanza nende, manake nisitangazi ushindi kabla ya mambo kutendeka hivyo. Hiyo ndio ilikuwa hikma tu hivyo.
Video tumezipata nyingi sana ambazo umepokelewa na baadhi ya vijana wetu wa harakati, akiwemo Kudra pia katika harakati zake ambazo tumeona vikao mbalimbali. Tofauti ya nchi ya Ulaya katika harakati za Kiislamu na Burundi, wametuzidi nini?
Ni kweli kwa wenzetu kule masha Allah, labda wana hamu, wametuzidi kuwa na hamu. Labda sisi tumeanza kushiba, tunakuwa hatuna hamu, Lakini wenzetu wana hamu yale ambayo tumeshirikiana nao, unawakuta ni watu ambao wanatoka kilomita nyingi, 300, 400 mpaka 500 mpaka 600. Na wengine wanachukua ndege kabisa kuja kufata mihadhara kama hiyo ambapo ipo. Wanachukua ndege kwenye kilomita karibu 3000, 4000, wanalipa ushuru zao, matreni ili waje washiriki katika hiyo. Inaonyesha kuwa wana hamu kubwa sana tofauti na sisi.
Hamesi ni shirika lako ambalo linalofanya kazi haswa hususan katika nchi ya Burundi pamoja na mikoani. Nina imani katika safari yako vilio vya wanyonge haswa hususan watu wa mikoani katika nafasi ya kuwekezea kama maji, pia kuna baadhi ya sehemu nyingi sana mpaka leo ambazo hawana angalau hata visima. Nina imani katika safari yako itaongeza nguvu katika shirika la Hamesi katika kuwatazama ndugu zako wa milimani.
Ni kweli zoezi hilo ambalo tunalo kwa muda mrefu wa kuweka visima, changamoto hata ya serikali ilitusogelea ikatuomba sana tuweze kufanya visima vile vya kusaidia raia, pia hata majumba ya wale ambao hawajiwezi. Shughuli hizi tumezibeba na bado tunaendelea kokote ambapo tunakanyaga mguu, tunaeleza hayo mambo, tunasikilizisha hayo mambo. Hatuwezi kukata tamaa katika kazi ya Mola wetu, hatuwezi kukata tamaa. Yale ambayo tumekushafanya ni mengi na pia bado kuna mengi yanahitajika kufanya, na hayo yote tunapiga kelele katika taasisi mbalimbali na shirika mbalimbali, watu wajitokeze katika kusaidia sana faida za taifa letu, za jamii yetu na hata jamii za kibinadamu ambazo wanaweza kuwa sio wetu Waislamu lakini watu na wao. Juu swala la maji linatizama binadamu wote.
Tuna imani kwamba umechoka toka ulivyozungumza kwamba safari yako umeianza toka jana, tusikuchoshi sana, lakini sisi tuna imani kwamba wanahitaji pia kufahamu watu wa Ulaya kama tayari Sheikh Abdi John umefika, basi warudishie kama nafasi ya shukurani au neno lolote kwamba Abdi sasa kwa sasa yuko Bujumbura.
Ni kweli shukurani za dhati sana katika mataifa ambayo tumetembelea kwenye mihadhara tuliyoifanya mwanzo tu Mole, tumefanya mihadhara Brussels, tumefanya mihadhara sehemu mbalimbali katika mji wa Belgike. Pia tumenyanyuka tumekwenda kufanya mihadhara Holande, tukanyanyuka lillahi alhamda, tumefanya mihadhara Sweden, alafu tumefanya mihadhara Ufaransa, pia tumefanya mihadhara Ujerumani. Tumefanya mihadhara Ujerumani ambayo haikushiriki sana watu wetu wa taifa la Burundi, lakini kuna watu ambao walikuwa na hamu watuone na wenyewe tumefanya mihadhara nao. Kwa hivyo msafara umekwisha, kila lenye mwanzo lina mwisho, na sintoacha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taifa letu mwaka huu wa 2022. Mashehe wamesambaa sehemu mbalimbali. Kulikuwa kongamano la kimataifa Marekani ambalo alishiriki Mheshimiwa Mufti. Hii ni ishara nzuri sana, alhamdulillah. Kulikuwa kongamano South Africa ambao alishiriki ndugu yangu Sheikh Jamali na mashehe wengine kutokea Tanzania. Pia kulikuwa kongamano Uganda ambalo walishiriki tena mashehe wa hapa. Yote hizi ni ishara, na hili kongamano tumeshiriki sisi ni ishara, na ndivyo nilivyoahidi wenzangu kule nilipofika Europe. Niliwaambia tumekuja kufungua mlango wa mashekhe mbalimbali watembelee mataifa hayo kwa kwenda kuhamasisha kondoo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumerejea na sasa tuko nyumbani insha Allah, tukimwomba Mwenyezi Mungu katika kurejea awalipe wale ambao tulioshirikiana nao, ndugu yangu Sheikh Kudra, mwanaharakati mzuri, mheshimiwa mzee wangu Sheikh Salum Isa, alhamdulillah, Sheikh Salomoni yuko pale, Sheikh Ramadhani yuko pale, Sheikh Juma Merule, ambao tumeshirikiana nao tukapata salamu pia za mashekhe wenzetu kutoka Rwanda, ambao walitusaidia masha Allah kutusapoti katika kitu kama hicho. Tuliwaona wakatuunga mkono pia, lillahi alhamdu. Sote ni kitu kimoja katika hayo. Mwenyezi Mungu awajaze wote, kina mama kina baba ambao walishirikiana nasi, vijana waliacha kazi zao na uchovu mwingi. Pia shukurani katika nchi hizo ambazo zilikubali kutupokea, nchi Marekani, South Africa, Uganda, Europe ambazo zilitukubali kutuwekea wepesi. Pia shukurani katika taifa letu ambalo bado linatulea pia, na jicho lake liliturahisishia kwa mengi sana, ili twende tukatangaze neno la Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alikuwa ni Sheikh Abdi John na mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.